Bwana wetu Yesu awabariki. Ni furaha kwangu kuwa mbele yenu ili pamoja tugawe neno la Mungu, tushare neno la Mungu. Na mnaweza mwezi keti kidogo. Sasa mna projector huko? Hii hapa? Okay. Na furaha kubwa kuwaona nyinyi wote. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Mungu ni mwema sana kwetu. Mke wangu ni mwenye kuwa pale, unaweza simama mama. Huyu mzee anaitwa kwa jina la Choya Chibambo. Ni mchungaji hapo Kamanyola. Ni namuita big brother yangu. Anaweza simama. Huyu ndugu ni Balibuno Olivier, tunafanya naye kazi kwa kanisa langu Kenos Tabernacle. Anaweza simama. Na wewe uko ni ndugu Dennis. Sawa basi, Bwana abariki. Ndugu Dennis ananipendaka sana ule ndugu. Na ni kwake njo kwenye tuko. Ndugu Dennis ashakatoka hapa Dar es Salaam akaja Nairobi kwa sababu nilikuwa na mahubiri huko. Tukakuwa naye Nairobi, tukaenda naye Nakuru. Sasa ni ndugu ambaye anakuwa ananipenda sana. Mungu ambariki. Alisikia tu kama nitahubiri Nairobi, akaacha mambo yake huko, akaja huko. Basi mtaenda mnatuvumilia, Swahili yetu ni ya Kongo. Isikuwe inawafurahisha sana Swahili yetu. Mnaifurahikia lakini maneno tunasema muielewe. Njoo kuna njia ya kufurahikia Swahili yetu, inakuwa sasa vile iko nawachekesha, iko nawafurahisha, lakini maneno ambayo tuko tunahubiri mwa hiyo Swahili amuyashike. Sasa naomba Mungu awape ile neema. Basi Bwana awabariki. Tunaweza simama. Namshukuru Mzee Ishengoma hata kama haiko kwa kunipatia nafasi. Ilikuwa shauku ya moyo wangu kwa miaka mingi nije hapa alafu nigawe pamoja nanyi na ndugu zangu hapa neno la Mungu. Tutasoma Malaki sura 4. Malaki sura 4 mstari wake wa 5 hadi 6. Mimi Biblia yangu ni ya Kifaransa. Namuomba ndugu wa projector akue, tunaenda haraka. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
Amina.
kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya.
Oh, ah.
Naye atageuza mioyo ya wababa iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikapiga dunia kwa laana.
Eh. Naam. Naam. Dunia. Amen, amen, amen.
Alafu mnaweza uketi. Mahubiri yangu kwa jioni ya leo itaitwa namna nyingine ya kuona Malaki sura 4. Namna nyingine, sijui nasema vizuri, ya kuona Malaki sura 4. Malaki sura 4, waaminio wote wa ujumbe wanahubiri Malaki sura 4. Hata kama mambo mengine hawatayaamini, lakini Malaki sura 4 wote wanaihubiri na wote wanayaamini. Wanasema sisi wote tunasema Malaki, Elia nabii, Malaki sura 4 ni Elia nabii. Mungu anamtuma arudishe mioyo ya watoto kwa wababa. Tunahubiri hivyo, na kila mara tunapohubiri hivyo tunaonesha kwamba ni kurudisha wateule kwenye imani ya mitume. Na tunaposema kuhusu imani ya mitume, tunakuwa tunasema ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo, wanawake wasihubiri, wanawake watii waume wao, waume wapende wake wao. Hiyo njoo ilikuwa kwenye kanisa ya kwanza. Sisi wote tunahubiri hivyo na tunasema hiyo ni imani ya mitume. Walikuwa wanaponya wagonjwa, walikuwa wanasema kwa lugha, walikuwa na makarama miongoni mwao. Lazima nasi leo tuwe na karama miongoni mwetu, kwa sababu Elia alikuja kuturudisha kwa imani ya mitume ya Pentecost. Tunahubiri hivyo fasi yote, watu wanahubiri hivyo. Nadhani mpaka saa hii hii maneno nasema ni kweli. Lakini jioni ya leo tutaona namna nyingine. Hiyo Malaki 4 tutaiona namna nyingine. Imani ya mitume haikuanza siku ya Pentecost. Hapana, la, eh? Haikuanza siku ya Pentecost. Siku ya Pentecost ilikuwa ni kuzindua, inaugure, kuzindua. Siku ya Pentecost ilikuwa ni siku ambayo Mungu alizindua kanisa. Sio hiyo siku ndio imani ilianza. So unaona kama inakuwa namna ingine. Inaanza enda na geuka. Haiko siku ya Pentecost ndio Mungu alianza kanisa, ama imani ilianza hapo. Kama wanasema kuzindua, wanazindua kitu tayari wamesha kilikuwepo kwanza, kisha alafu sasa wanakizindua. Bwana wabariki. Tusome kwanza nabii. Tunasoma kwa hii kitabu yake, kwa hii mahubiri yake ya Pardon, msamaha. Alihubiri hiyo maneno ya Kiswahili yenu hapa. Alihubiri le 28 10 63.
Tarehe 28 mwezi wa 10 63.
Tarehe 28 mwezi wa 10 63. Tumeipata huko. Sasa paragrafu yake 73.
73.
Okay. Tunaweza soma. Pentecost ilikuwa mfano wetu. Hakuna mtu atakayesema ila kile, ama anaweza kusema ila kwamba kanisa lilianzishwa kwenye siku ya Pentecost. Unaona sasa mageuzi, kugeuza jinsi wanageuza hapo. Sasa sikia kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza wanasema Pentecost. Unaweza tia ya Kiingereza tuisome. Unaweza tia ya Kiingereza tuisome. Ningependelea tusome kwa Kiingereza. Sababu Kiingereza tunaenda direct kwa maneno ya nabii bila nani. Okay. Pentecost was our pattern.
Nasema Pentekoste ilikuwa ni mfano wetu.
No one will have to say but what,
Hakuna mtu ambaye anapaswa kusema chochote isipokuwa kile.
or can say but what that the church was inaugurated on the day of Pentecost.
Hakuna mtu ambaye anaweza kusema chochote isipokuwa kile ambacho kilianzishwa katika siku ya Pentekoste.
Hapana hiyo bwana, hapana hiyo.
Au ilizinduliwa. Amen.
Nabii anasema huko nini inaugurate, wewe unaendelea tu na hiyo maneno ya nini?
Ilizinduliwa.
Okay, basi Bwana wabariki.
Amen.
Amen. Sasa hiyo siku ya Pentecost ni siku ambayo kanisa
Amen. Zinduliwa.
ilizinduliwa.
Amen.
Sio siku kanisa ilianza. Ni siku ilizinduliwa. Sasa nina matamshi mingi ya nabii anasema hivyo. Hata wewe baada ya kuona hii unaweza enda natafuta, utakutana anasema mambo mengi. Anasema tu hivi, Pentecost ilikuwa siku ambayo kanisa ilizinduliwa. Sasa imani, wakati tunasema Elia alikuwa kuturudisha siku ya Pentecost, kwa imani ya Pentecost, kwa imani mitume walikuwa kila mara tunakuwa tunaona kama imani ilianzia siku ya Pentecost. Imani ya mitume ilikuwa kabla ya Pentecost. Sasa wakishaamini, kanisa ikishakuwepo, sasa Mungu akaenda kuizindua siku ya Pentecost. Si kama jengo hii kama station ya Magufuli wanasema wataenda kuizindua, maana yake wameshaijenga tayari.
Amen. Amen.
O wataenda kuzindua kilalo fulani, daraja, maana yake hiyo daraja tayari imeshajengwa.
Daraja ilishajengwa. Amen.
Sasa wanaenda sasa kuzindua hiyo, watu sasa waende waitumie. Bwana awabariki. Mitume walianza amini kabla ya Pentecost. Imani yao ilikuwa hivi. Walikuwa na mtu mmoja miongoni mwao, mtu ambaye alikuwa ndugu yao, na ule mtu alikuwa rafiki yao.
Amen.
Huko ndio imani ilianzia.
Amen.
Imani ya mitume ilianzia kuamini
Amen.
mtu mmoja ambaye alikuwa rafiki
Yao
kama marafiki wengine, alikuwa ndugu kama ndugu mwingine.
kama ndugu. Amen.
Alafu ule mtu alikuwa anapambanua siri za mioyo ya watu,
Amen.
na mitume sasa wakakuwa wanaita ule mtu Masia. Huko ndio imani ilianzia. Na wengine wakakuwa wanawapiga vita, nyinyi mnafuata ule, ule ni msema uongo, ule ni mdanganyifu, nyinyi sasa imani ilianzia, imani ya mitume ilikuwa kwa, walikuwa wanaamini mtu. Sasa Malaki sura 4 mstari ule wa 5 na 6, Eliya nabii Wakati Mungu anamtuma ni ili aturudishe kwenye imani ya mitume. Sio tu maneno ya wanawake watii waume, ubatizo mjina ya Bwana Yesu. Imani ya mitume ilianzishwa na kuamini mutu. Sasa Malaki 4 anakuya aturudishe kwa ile imani na kutimia kwa Malaki 4 ni kukuwa na mtu miongoni mwetu ambaye ni ndugu, ambaye ni rafiki, anakula kama sisi, anaweza enda kuomba samaki kama sisi, anaweza enda winda kama sisi, lakini ni Masia. Hiyo ndio ilikuwa imani ya mitume. Namna ingine ya kuona Malaki 4. Basi Bwana wabariki. Tusome nabii. Ujumbe wa Nabii Branham. Tunaionaka tu hivyo. Ina mambo mengi. Tusome. The Voice of the Sign. Paragraph alihubiri tarehe 21 jioni mwezi wa 3 64. Mwezi wa 3 64. Tarehe 21 jioni mwezi wa 3 64, paragraph 207. Nabii anasema sauti ya ile ishara, sauti ya ile ishara. Alihubiri tarehe 21, tarehe 21 jioni. Tuibebe kwa Kiingereza. Tarehe 21 jioni mwezi wa 3 64. 64 unatia pale 60,
64.
64, 64.
Tarehe 21 mwezi wa 3 64.
Okay. 207. Umeipata? Sasa tumesoma katika Luka 17 ni kitu gani ishara ya wakati wa mwisho itakuwa. Itakuwa kama ilivyokuwa kule Sodoma ahadi. Na tuna Sodoma katika mambo ya kawaida.
Amen.
Kwa nini hatuwezi kuamini ishara hiyo katika kiroho ipo hapa? Kama unaweza kuyaona maandiko. Pia Luka 17 ndiyo ishara na Malaki 4 ndiyo sauti.
Amen. Sauti.
Nabii anasema hivi, Kila ishara ambayo inatoka kwa Mungu ina sauti nyuma yake.
Amen. Nyuma yake. Amen.
Njo kwa maana alifundisha kuhusu sauti ya ishara. Iko kama Musa aliona nguzo la moto. Nguzo la moto huko jangwani ilikuwa ishara.
Amen.
Sasa sauti nyuma ya ishara hiyo ilikuwa ni ahadi Mungu alitoa kwa Abrahamu.
Bwana
Mungu alimwambiaka Abrahamu, kizazi yako wataenda utumwani, alafu mimi nitashuka kwa mkono wangu wa uwezo nitawaokoa.
wazao wako miaka 400. Amen. Kweli.
Sasa nguzo la moto ilikuwa ni ishara. Sauti ya ishara ilikuwa ni ile ile Mungu aliongeaka na Abraham.
Amen.
Sasa leo wakati ndugu Branham anafika miongoni mwetu, anasimama mbele yetu, anaanza kupambanua siri za mioyo ya watu. Ile yenyewe Mungu munaona pale ni ishara. Sasa nyuma ya ile ishara kuna sauti. Sauti yake ni Malaki 4.
Amen.
Sio kama unaona hiyo kitu. Sauti yake ni Malaki 4. Wakati kuna pambanua siri za mioyo ya watu, tusiangalie tu ile,
Amen. Ile ni ishara.
tuangalie sauti. Sauti inasema atarudisha mioyo ya watoto kwa wababa.
Amen.
Maana yake hii kitu yenyewe iko nafanya hapa, hii yenyewe iko nafanya hapa, hii njo iko narudisha mioyo ya watoto kwa wababa. Bila hii bado mioyo ya watoto hayarudi kwa baba. Mioyo ya watoto itarudi kwa baba. Imani tutarudia imani ya mitume ni wakati tutakuwa na mtu sawa sawa na ule mtu mitume walikuwa naye. Ule mtu wa kupambanua siri ya mioyo ya watu. Wakati tunampata ule mtu ule, njo tunarudia kwa imani ya mitume. Yaani tutakuwa tunaamini sawa sawa na baba yetu. Jinsi walikuwa baba zetu, jinsi walikuwa wanaamini, waliamini mtu na sisi tunamuona ule mtu, sasa tunaamini. Hiyo njo imani ya mitume. Ndio kwa maana anasema Luka 17 ni ishara, lakini Malaki 4 njo sauti. Bwana awabariki. Sio kama hii maneno iko inaeleweka na Kiswahili changu cha nguvu nguvu. Bwana awabariki. Nabii anasema hivi, anasema Luka 17 njo inatimiza Malaki 4. Kama hakuna Luka 17, Malaki 4 nayo hakuna. Luka 17 ni nini? Luka 17 ni mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ni nani? Mwana wa Adamu ni nabii. Nabii ni mwanadamu, ni mtu ambaye anaishi sawa na watu wote.
Amen.
Anaweza oa, anaweza zaa watoto. Sababu hata Bwana Yesu angeoaka na kuzaa. Alikuwa anaeneza mambo yote ya kiume. Lakini kazi yake ilikuwa kubwa sana, njo kwa maana kuoa. Kazi ya kwenda kufa msalabani ili damu yake itolewe sisi tuokoke. Akajitakasa kwa ajili yetu, lakini alikuwa mwanadamu. Mwanadamu ambaye alikuwa Mungu kwa wale ambao walikuwa wanamwamini. Ni hivyo. Bwana awabariki.
Amen.
Sasa hiyo ndio imani ya mitume. Imani ya mitume sio tu wanawake watii waume, ubatizo mjina Bwana. Hiyo haikomea hapo.
Amen. Endelea.
Hapa hii ni maneno ya juujuu juujuu. Maneno ya juujuu. Imani ya mitume ni kumwamini mtu. Mtu anaonekana miongoni mwenu akipambanua siri za mioyo ya watu, mtu wa kawaida kama nyinyi wote. Kisha nyinyi mnaanza kuamini kama huyu mtu ni Mungu.
Amen.
Nyinyi mnaanza amini kama huyu mtu ni Masia. Hiyo ndio imani ya mitume.
Amen. Amen.
Bwana wabariki. Sasa Nabii Branham anasema ni Luka 17 njo inatimiza Malaki 4.
Amen.
Sababu Malaki 4 inasema atarudisha mioyo ya watoto kwa wababa. Sasa mioyo ya watoto itarudia vipi? Itarudia ni wakati Mungu atafanyika, anajifanya mwili, anajifanya mwanadamu. Njoo sasa imani watoto sasa, wateule sasa, kama vile Petro, kama vile Yohane. Sasa watoto ya Petro, watoto ya Yohane, watoto ya wale wataona hey, hii maneno baba zetu walionaka hayo, waliaminia hayo. Sasa wakati wanayaamini, njoo imani ya watoto inarudi kwa baba. Tusome. Proving his word. Proving his word. Unaweza itia hata kwa Kiingereza, sisi wenyewe tuna tafsiri hapa hapa. Mwaka 64 alihubiri tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 64. Mwaka 16 mwezi wa 8 64. Paragraph 221. Nabii anasema ni Luka 17 njo inatimiza Malaki 4. Yaani kama hakuna Luka 17, Malaki 4 nayo hamuna. Hata wanawake wasikate nywele, wanawake watie nywele yao hivyo, wanawake watie waume wao, hiyo ni imani ya mitume. Amuyafikia hapo. Hii njo imani ya mitume. Ile yenyewe unasikia kwamba tupiganie imani ambao ilipewa mara moja kwa watakatifu. Hiyo imani ilipewa mara moja, sio ubatizo mjina Bwana Yesu Kristo. Tutaisoma. Imani ilipewa mara moja kwa watakatifu ni kuamini Mungu anakuwa mtu. Hiyo njo imani iliyopewa mara moja kwa watakatifu. Hiyo njo sisi wengine tunapigania hiyo. Hiyo imani. Okay, tutasaidiana kusoma sababu mimi Kiingereza sina nguvu Kiingereza, lakini naelewa. Now, after 1900 years,
Sasa baada ya miaka 100
with the church ages
na tukiwa na wakati wa makanisa zikawa zimeisha, nyakati za kanisa zikawa zimeisha,
and all the things that he
prophesied,
prophesied of Luther, Wesley, we just went through and see it draw it out.
na vile ambavyo alitabiri kama vile Luther, Wesley, tunaona yakienda na yakiisha sasa.
And the moon come down and draw it out.
Na tunaona mwezi ukija na kuondoka.
And the Lord drawed it on the board here for us
Na Mungu aliichora hapo baoni kwa ajili yetu
and showed it
na akaionyesha,
and come down himself and confirmed it to be right.
na akashuka chini mwenyewe na kuithibitisha kuwa ni kweli.
After 1900 years,
Baada ya miaka kama 900 iliyopita,
and we at the end of the Laodicea church age,
na tuko katika mwisho wa kanisa la Laodikia.
he promised in Luke 7
Aliahidi katika Luka 17:30
that this same Son of Man, he promised it.
kwamba yule mwana wa Adam kwenye mabano aliahidi yeye.
At that this same Son of Man,
kwamba yule mwana wa Adam,
same
yule yule mwana wa Adam,
Son of Man,
yule yule mwana wa Adam
he promised it
aliahidi
would be revealed in the days like it was in Sodom
kwamba atafunuliwa kama ilivyo katika siku za Sodoma
upon the earth.
hapa duniani.
Did he do it?
Je, ameifanya hiyo?
Does it have to come to pass?
Je, hiyo imetimia?
It's impossible.
Je, haiwezekani?
Now remember, he came in three names.
Sasa kumbuka, sasa yeye huja kwa majina matatu.
Tunasoma wapi?
Amen.
Ngoja, ngoja. Paragraph 221.
221.
Njoyo. Njoyo. Okay, tuendelee. Kama ni hivyo tuendelee. Ni wapi, tuko wapi? Now remember, he comes in three names.
Sasa kumbuka, anakuja katika majina matatu.
The Son of Man, a prophet, the Son of God, the Spirit, the Son of David for the millennium.
Mwana wa Adamu anakuja katika majina matatu: mwana wa Adamu, mwana wa Mungu nabii, na mwana wa Daudi katika millennium.
But in between this conjunction,
Lakini katikati ya hivi viunganishi,
now according to his own words,
kulingana tu na maneno yake yeye mwenyewe,
in the day when the Son of Man shall be revealed,
katika wakati ambapo mwana wa Adamu atafunuliwa,
reveal himself as what?
akijifunua mwenyewe kama nini?
Not Son of God,
Sio mwana wa Mungu, mwana wa Adamu,
Son of Man. Will reveal himself in a different way.
kwamba atajifunua mwenyewe katika njia tofauti.
Now, what does that make?
Sasa hiyo inafanya nini?
Malachi 4.
Malaki 4.
Amen.
Amen.
Exactly right.
Kabisa sawa sawa.
The Son of Man will reveal himself.
Mwana wa Adam atajifunua mwenyewe,
Not in whole big denominations
sio katika makanisa madhehebu makubwa
and things as we've had through the ages.
au katika makanisa makubwa kama tulivyokuwa nayo katika nyakati za kanisa,
But he would manifest himself
lakini atajifunua mwenyewe
as the Son of Man
kama mwana wa Adam
to make manifest Malachi.
ili kudhihirisha Malaki 4.
Amen.
Amen.
Aha. Aha. Luka 17, yule mwana wa Adam.
Amen.
Wakati ile inatimia, njo mtaona Malachi 4.
Amen.
Bila ile, hii maneno yote mnahubiriaka hubiriaka. Amuyafikia hapo. Oi, sisi imani ya mitume, sisi imani ya mitume. Imani ya mitume ni Mungu anafanyika ndugu, kisha nyinyi mnamwamini. Hiyo ndio imani ya mitume. Bwana wabariki. Hiyo ingine, ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo, hiyo iko kama vile mnofu, alafu sasa wanatia kachumvi. Sasa wakati mezani tunataka tule, tunaendea mnofu. Tunaendea mnofu. Sasa hiyo nini? Ubatizo mjina la Bwana Yesu ni kama chumvi, kapilipili, lakini mnofu wenyewe ni Luka 17. Sasa watu sasa wanaendea kachumvi, kapilipili, katunguu. Sasa wanaacha mnofu.
Wanatupa ugali na mchuzi na sauce bila mnofu.
Mnofu watupi. Amen.
Basi Bwana wabariki. Nadhani hii maneno tunatembea sawa.
Amen.
Namna ingine ya kuona Malaki 4.
Ya Malaki 4. Amen.
Namna ingine ya kuona Malaki 4.
Hakuo Malaki
Sasa hiyo ndio imani yenye si tunakuwa tunapigania. Hiyo ndio imani tunakuwa tunapigania. Siku moja niliona mchungaji mmoja wanatia mambo yake ku forum moja hivi ya Wakongole wanaipenda sana, Les Jeunes du Message, vijana wa ujumbe.
kwenye mtandao.
Sasa huyu mchungaji mambo yake alikuwa anasema Mungu katika mwili, ndugu Branham, mimi naamini sana hivyo. Sasa wakatia mambo yake kwa mtandao. Ni miongoni mwa hao wenyewe mnaitaka itaka wakubwa, mapasta wakubwa. Sababu kwenu nyinyi mkubwa ni mwenye anaendaka Amerika, mwenye anaendaka Europe, wale wako na kanisa kubwa, iko na gari sawa ya mama president wetu hapa. Sasa wale kwenu ndio wakubwa.
Si
Unaona? Sasa sisi ambao tuenda Amerika, hata wakati utakuwa unaongea utasema kuna pasta mdogo hivi alikuja kuhubiri.
awe ndio mkubwa.
Sasa huyo ni ukubwa kulingana na nyinyi, sio ukubwa kulingana na Mungu. Sasa niliposoma mambo yake huko, nikasema siku moja nitamtembelea huyu pastor. Na Mungu akaruhusu siku moja nikafika Lubumbashi na ni rafiki yangu, si wa karibu sana, lakini hiyo miaka ya huko kabla, wakati sisi wengine tulikuwa tunaamini haya mambo, wao walikuwa wanakimbilia kule mbali sana. Wakati sisi tuko tunaamini ngurumo, tuko tunaamini mambo kama haya, wao walikuwa wanakimbilia kule. Sasa ameshakuwa pastor. Sasa nikasikia anatia hiyo maneno, nikasema maana yake huyu mtu kabisa anashika neno. Nikafika kanisani mwake, aliposikia kama niko Lubumbashi akanialika. Nikaenda kwa kanisa lake. Nikahubiri mahubiri haya. Mimi kwa mawazo yangu niliwaza kama jinsi nilimwona kwa hiyo mtandao, maana yake anaamini hivyo. Wakati niliweka hii maneno, nilipasha kuhubiri kwake on mercredi, vendredi na dimanche. Nilihubiri tu limoya na kanitosha kwa mimbari.
Kuza mimbarani.
Alafu nikaenda ona kwamba kuna watu ambao wanaleta ma declaration,
Tangazo.
matamshi wanaisema tu kwa emotion,
Msisimko.
kwa msisimuko, lakini kindani hawayaamini.
Amen. Amen.
Hawayaamini. Wakati niliweka tu hii maneno, nilipomaliza akasema huyu anaonekana ana sababu tangu zamani wao walikuwa wanaamini kama sisi tunaabudu ndugu Branham tangu tungali watoto tuko na komala. Sababu mimi nilikomala tu hivi. Ukiwaswali watu wa zamani wa kanisa letu la El Shaddai kwenye Pastor Masudi Njoko pastor kwa leo, sababu wakati wetu alikuwa shemasi. Ukiwaswali wale watu wa zamani, ukiwauliza Pastor Bukasa watakwambia.
Wauliza.
Sasa sisi tulikuwa tunaamini hivyo. Sasa wao huko walikuwa wanatukimbia, wanasema tunaabudu Branham. Sasa wakati aliona mimi natia hiyo mambo, anasema
Ame yale yale.
huyu bwana anamwamini Branham, na akaninyang'anya mimbari yake.
Anamwabudu Branham.
Bwana awabariki. Kuhubiri hivyo sio kuamini ndugu Branham. Kuhubiri hivi ni kuambia wana na binti wa Mungu mambo ambayo Mungu aliyatimiza leo, mambo ambayo Mungu aliyatimiza mwakati wetu leo. Unaona, mimi kuamini ndugu Branham, hata mtu mwange nikata, ningeogopa nani?
Nataka kuabudu ndugu Branham, ningeogopa nani? Ningeogopa nani mwa hii dunia? Kama muda inaenea kuabudu ndugu Branham, nitakuogopa, utanibeba wapi? Unaona? Like, nikitaka kama muda unatimia, nasema mbo sasa mimi nataka anza abudu ndugu Branham, wewe utanibeba wapi?
Kama muda umefika kumwamini, utanifanya nini?
Utanifanya nini?
Utanifanya nini wewe?
Hakuna.
Amen.
Lakini kama mimi simwabudu ndugu Branham ni kwa sababu yeye mwenyewe aliniambia Bukasa usiniabudu.
Usiniabudu. Amen.
Na njoo kwa maana sikwage na muabudu. Njoo yeye aliniambia hivyo. Aliniambia kama Bukasa usiniabudu. Na njoo kwa maana simwabudu. Basi Bwana wabariki. Nishafikia ile kiwango ya kumwabudu. Kisha yeye akaniambia Bukasa usiniabudu.
Usiniabudu.
Aone kama mambo kama haya ni ya mtu ambaye anaweza afikia mwa hii kiwango. Au yaone. Bwana wabariki. Alafu yeye akaniambia Bukasa, mimi ni ndugu yako, mmoja ya manabii, abudu Mungu.
Usiniabudu. Amen. Amen. Amen.
Bwana wabariki. Sababu Yohane ni mfano wa bibi harusi. Yohane wa kweli. Sababu Yohane ni mfano wa bibi harusi. Mwa hii wakati wetu, bibi harusi wa kweli ni mwenye anainuka kiroho mpaka anafikia kiwango ambacho aone tena Yesu, aone tena Branham. Huyo ndio Yohane wa kweli.
Amen.
Sasa wakati anafikia hapo, anaanza sasa kujiandaa muabudu. Ni Branham ndio atamwambia usifanye hivyo. Lakini kama unaona ndugu Branham anamwambia usifanye hivyo na yeye anaendelea, huyo ni bibi harusi wa uongo huyo.
Amen.
Sababu Yohane aliacha.
Amen.
Sasa huyo mwingine naye mwenye kunaogopa kufika hapo, naye ni bibi harusi wa uongo.
Amen. Amen.
Lazima ufikie hapo, afu yeye akukataze.
Hapo akwambie usiniabudu.
Ehe.
Amen.
Basi Bwana wabariki.
Amen.
Sababu tu hivi tuko tunatimiza Ufunuo sura, tunatimiza Ufunuo sura 10, tunatimiza Ufunuo sura 19, tunatimiza Ufunuo sura 22. Tuko tunatimiza maandiko. Basi Bwana wabariki. Tusome ingine. Tusome ingine andiko. Hapa sasa, sonone maneno yote nasema hapa ya imani ya mitume ni kuona Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa nabii mwenyewe anataka isema hapa. Mwenyewe anataka isema. Tunasoma hapa, when their eyes were opened they knew him.
Macho yao yalipofumbuliwa walimtambua.
Alihubiri tarehe 12 mwezi wa pili 64. When their eyes were opened they knew him.
Macho yao yalipofumbuliwa walimtambua.
Alihubiri tarehe 12 mwezi wa pili 64, paragraph 126.
Paragraph 126.
Hii njo kanyingio hiyo. Kanyingio? Ah?
Chekecheo.
Chekecheo. Ah, hiyo njo chekecheo. Wakati tunafikia hapa sasa, wale wa ngunguru ambao walikuwa wanatufuata.
Kunguru ambao walikuwa wanafuata,
Ngunguru ambao walikuwa wanatufuata.
kunguru waliokuwa wanafuata nyayo.
Wakati waliona tunaruka nao wakaruka.
Amen.
Lakini sasa hapa watabaki. Mahali ambapo tunafikia saa hii ngunguru
Manyoya yananyonyoka.
tai anaendelea. Kuna wamoja, oh ndugu, unaona kanisa ingali changa, lazima kuwapatia chakula
Kichanga kidogo kila laini.
laini, watakapokuwa watu wazima, alafu njoo utawapatia mnofu, sababu hata Paulo alisema. Sasa weko wanasahau kama tuko katika kizazi ya tai.
Amen.
Tai anywe maziwa.
Amen.
Tawi chakula chake cha kwanza ni mnofu.
Amen. Amen.
Anaanzia hapo na anaenda anakomaa hivyo, anakuwa hivyo, anaanzia hivyo, anaanza na nyama.
Hapo hapo.
Okay. Umeipata? Tusome nabii. Lord, let Bible readers here tonight see the truth.
Bwana, jalia wasomaji wa Biblia hapa usiku wa leo waone kweli.
Aha. Anawaombea kwanza nyinyi wapenda Biblia, nyinyi wasomaji wa Biblia, anawaombea kwa Mungu awafungue macho muone kweli.
Amen. Amen.
Let them see that Malachi 4,
Jalia waone ya kwamba Malaki 4,
that this anointing
ya kwamba upako huu
is supposed to come
unapaswa kuja
and to restore back again that faith
na kuirudisha tena imani hiyo
that the fathers once seen.
ambayo baba waliiona wakati mmoja.
Nadhani mnaona hapo.
Amen.
Acha tuanzie hapo. And to restore back again
Na kurejesha tena
that faith that the fathers once seen.
ile imani ambayo baba waliiona wakati mmoja,
The revelation of God in Christ.
kule kufunuliwa kwa Mungu katika Kristo
Aha. Hiyo ndio wa baba walionaka.
waliona.
Wa baba hawakuona ubatizo katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Ubatizo katika jina la Bwana Yesu uja wakati wa kuzindua kwa kanisa.
Amen.
Lakini mwanzo wa kanisa ilianza hivyo.
Amen.
Mwanzo kanisa ilipoanza, ilianza na watu ambao walikuwa wanamwamini mwanaume mwenzao kuwa Mungu.
Kuwa Mungu. Amen.
Ndio jinsi kanisa ilianzaka.
Amen.
Sasa siku ya Pentecost ilikuwa ya kuizindua.
Amen.
Bwana wabariki. Now, may they see the revelation of God in human beings.
Sasa jalia waone ufunuo wa Mungu katika wanadamu.
Christ manifested in the flesh of his church,
Kristo akidhihirishwa katika mwili wa kanisa lake,
walking among us.
akitembea miongoni mwetu.
Grant it, Lord, the promises you made
Tujalie Bwana, ahadi hizo ulizifanya
and the promises you will keep.
na ahadi hizo wewe utazitimiza.
And I commit myself with the word,
Nami najikabidhi pamoja na neno,
with the church, with all to you,
pamoja na kanisa, pamoja na wote,
in Jesus Christ's name.
katika jina la Yesu Kristo.
Alipomaliza hii maombi, akaanza, wewe fulani, wewe jina lako ni fulani, ulitoka mahali. Aliomba kwanza Baba atufungue macho tuone.
Amen.
Bwana wabariki. Ukiendelea ukiendelea utasikia anaanza sasa maneno. Wewe ambao uko hapo, naona wewe jina umetoka mahali fulani, jina lako fulani, kabla ufika hapo ulikuwa ukiwaza hivyo na hivyo na hivyo. Aliomba kwanza Baba tufungue macho sisi wasomaji wa Biblia tuone.
Amen.
Bwana awabariki.
Amen.
Sasa wa baba yetu sasa walipomuona huyu mtu ambaye alikuwa Mungu, huyo Bwana Yesu mnasikia alikuwa mwanadamu, namna kusema wakati alikuwa anaishi na mitume wake, kujua kuna watu walikuwa wanasikia habari yake. Masia, huyu kuna mtu mmoja Yesu anatembeza viwete. Kama watu wanakuja kwa kumuona, walikuwa wanakutana mtu wa kawaida sawa na wengine.
Ponya viwete
Hata Wagiriki walienda wamuone, walifika huko wanakutana tu watu wanaketi.
Wayunani. Amen.
Wanakutana tu wanaume wanaketi hapo, wanaangalia iko wapi sasa.
Amen. Amen.
Walishurutisha kuita Filipo na ule mwingine, mabwana tunataka tuone Yesu.
Amen. Yesu.
Na alikuwa hapo, ameketi hapo.
Amen. Amen.
Hata siku ya kumshika, siku ya kumkamata, lazima kuwe na mtu mmoja ya mitume wake mwenye atabaonesha kama ni huyu.
Mkamata. Amen. Kumwonyesha ni huyu. Amen.
Alikuwa mwanadamu kama wengine wote,
Amen.
ndugu kama na wandugu wengine wote. Lakini wale ambao walikuwa predestinated
Waliochaguliwa kimbele.
kuuzima wa milele,
Amen.
wao walikuwa wanaona ni mtu ndio, lakini ni Mungu.
Amen.
Na nabii anasema wote walikuwa na sheria, walikuwa na haki.
Amen.
Wenye walikuwa kwa kumtazama wanasema ni mwanadamu, anasema walikuwa na haki.
Ni haki. Amen.
Na wale ambao walikuwa kwa kumtazama wanasema ni Mungu, walikuwa na haki.
Nasema Mungu walikuwa na haki. Amen.
Na wewe jioni ya leo uko na haki
Amen. Amen.
katika upande wote, uko sawa.
Uko sawa. Amen. Amen.
Sasa usituletee shida sisi ambao tunaona kama ni Mungu
Amen. Amen.
tu, nasi ni haki yetu.
Amen. Ni haki yetu.
Sasa vile na wewe kwa kumuona sema ni mwanadamu, ni haki yako.
Unaona mwanadamu. Amen. Amen.
Oh, alienda anasema, oh, alikuwa anasema ni haki yangu.
Amen.
Na wewe ni haki yako.
Ni haki yako.
Sasa wakishampokea sasa, wale ambao walimpokea wakaenda sasa walipoendelea huko mbele, wakaenda andika kitabu cha Matendo. Nabii anasema vile wale wa kwanza wakati walipokea huyo Mungu akiwa mwanadamu, badala ya hapo wakaandika cha Matendo.
Matendo.
Anasema na sisi pia lazima tuandike kitabu cha Matendo, ikiwa tulipokea ile ile wale walipokea, nasi lazima tuandike kitabu cha Matendo.
Matendo. Amen. Amen.
Bwana wabariki. Na kitabu cha Matendo kiko kimeandikiwa saa hii. Siko saa hiyo ushuhuda tulisikia kwa huyo ndugu anahubiriaga kwenye radio na akaleta watu wengi kwa Kristo waamini ujumbe, ndugu Patrick. Hiyo ushuhuda tulisikia huko kwa mkutano, si ni kitabu cha Matendo hiyo? Sasa nyinyi watu wa leo mko sasa vile ule Patrick wetu Timotheo anamshinda. Juu Timotheo anamwandika Biblia. Et pourtant kazi Patrick unafanya pale inashindia ile Timotheo alifanya katika Biblia. Patrick aliaminisha makanisa 13 ya madhehebu na mapasta wanageuka.
Amen.
Kisha kama mnamuona mnaona sasa vile ni wa kawaida tu, Timotheo njo wa nguvu, njo jina yake iko katika Biblia. Basi Bwana wabariki. Lazima nasi tuandike kitabu cha Matendo sawa vile wale wengine waliandika. Tusome kwa nabii. Naona sasa mimi natamaliza. Natamaliza. Sasa vile natamaliza. Sababu hawezi baada ya kuamini Mungu katika umbo ya mwanadamu, ukishaamini hivyo inatuma sasa uwe mlevi, inatuma sasa uwe kahaba, inatuma sasa uwe kama nini. Wenzetu ambao waliaminiaka hivyo hawakuishi hivyo. Baada wenzetu kuamini hivyo, na mwenendo yao ilishuhudia, maisha yao yalishuhudia. Mu français wanasema tempête qui approche. Kimbunge. Alihubiri hiyo 20 tarehe 29 mwezi wa pili 60 kimbunga.
Tarehe 29 mwezi wa pili 16, paragraph 144. Sio kama paragraph itakuwa sawa sawa, sijui. Basi hii ni quotation ya mwisho na nadhani ni hiyo hiyo. Okay. Ni hii. Eske iko kama paragraph hii kama haiko sawa sawa. Iko kama paragraph haiko sawa. Acha tukomee hapa, tutaendelesha on Friday. Basi Bwana wabariki.
Amen.
Simameni tuombe Mungu. Kuona kichwa mahubiri ilikuwa nini? Namna ingine ya kuona Malaki 4. Nadhani mmeiona. Namna ingine ya kuona Malaki 4. Sio tu wanawake wasihubiri. Hiyo ni maneno ya juujuu. Sawa. Nani atatutumia wimbo?
Tuletee wimbo.
Mimi napenda tuimbe mimbo ya hapa.
Amen.
Napenda tuimbe mimbo ya Sister Ishengoma, mwimbo moja hapa. Mwimbo moja hapa inasema maneno ya ufunuo. Nataka mwimbo moja yenye inaelekea ufunuo.
Bwana Yesu katika mwili wa nyama na damu alilijia taifa teule Israeli, walio kinyume na walivyomtarajia, wakashindwa kumwona, ndipo wakamimba Bwana Yesu, Bwana Yesu katika mwili wa nyama.
Bwana Yesu tika damu.
Oh, alilijia taifa teule, alikuja kinyume na waliomtarajia, wakashindwa kumwona, ndipo wakamsulubisha.
Alikuja wakashindwa kumuona, ndipo
Imba lakini kupitia Malaki twafahamu ilikuwa wokovu kitujia mataifa, ili mimi na wewe ndugu tupate okolewa. Asante, asante Bwana Yesu, twashukuru.
Asante Yesu, twashukuru kwa msaada.
Imba lakini kupitia Malaki kwamba ilikuwa wokovu kitujia mataifa, ili mimi na ndugu tupate okolewa.
Lakini kupitia Malaki ilikuwa wokovu kikujia mataifa, ili mimi na wewe
Asante, asante Bwana Yesu, twashukuru kwa msalaba.
Asante Bwana Yesu, twashukuru kwa msaada.
Tuna ahadi,
Ahadi
atarudi tena mara ya pili. Yuwaja, yuwaja na mawingu, kila jicho jinsi walivyo
mawingu kila jinsi walivyo
mkosa mara hizi zote. Amesharudi, amesharudi na mawingu na watamuona. Imba lakini kupitia Malaki kwamba ilikuwa wokovu kitujia mataifa, ili mimi na wewe ndugu tupate. Asante Bwana Yesu, Yesu twashukuru kwa msalaba. Yeye atarudi pamoja na kimwi.
Hata kamera ya kisayansi imepiga picha, bibi harusi ametambua mume wake neno. Imba lakini kupitia Malaki 4 kwamba ilikuwa wokovu kitujia, ili kwamba na wewe ndugu tupate okolewa. Asante, asante Bwana Yesu, twashukuru kwa msalaba.
Sawa, kila mmoja aombe ngisi Roho wa Mungu atamuongoza. Tuombe.
Tusaidie Bwana, tukuone wewe ukiwa katikati yetu, ufanye utajiri katikati. Lakini kupitia Malaki 4 twafahamu ilikuwa wokovu ukitujia mataifa, ili mimi na wewe ndugu tupate okolewa. Asante, asante Bwana Yesu, twashukuru kwa msalaba. Lakini kupitia Malaki 4 twafahamu ilikuwa wokovu ukitujia mataifa, ili mimi na wewe ndugu tupate okolewa. Asante, asante Bwana Yesu, twashukuru kwa msalaba. Tumefanywa kuwa wa thamani mbele zake Mungu. Sisi mataifa ndiyo bibi harusi wa Bwana.
Tunong'onezea hizi siri kuu za mbinguni
ambazo
ambazo zilifichwa mpaka wakati wa mwisho.
zilifichwa mpaka wakati wa sasa. Imba lakini kupitia Malaki 4 kwamba ilikuwa wokovu kitujia mataifa, ili mimi na wewe teokolewa.
Lakini kupitia Malaki 4 tafahamu ilikuwa ukitujia mataifa, ili mimi na wewe ndugu tupate okolewa. Asante, asante Bwana Yesu, twashukuru kwa.
Asante, asante Bwana Yesu, twashukuru msalaba.
Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliye hai, Baba, tunashukuru kwa wakati mfupi ambao tumekuwepo ndani ya uwepo wako Bwana. Tumekuona Baba ukiwa katikati yetu Bwana. Tumekuona ukiwa unatutembelea Bwana, ukiwa unatufunulia zile siri Bwana ambazo zilifichwa hadi wakati huu wa mwisho Bwana, ambao ni wakati wa kanisa la Laodikia Bwana. Ulisema huu wakati utakuwa ni wakati wa utusi utusi Bwana. Lakini katika wakati wa utusi utusi ulisema kutakuwepo na nuru Bwana. Nuru hiyo ni Malaki 4:5, Luka 17:30, Ufunuo 11-7. Haya maandiko yametimia mbele yetu jioni ya leo Bwana. Tuseme nini Baba? Tumeona imani ya mitume kwamba walitambua kwanza Mungu akiwa katika mwili wa damu na nyama kabla siku ya Pentekoste Bwana. Baba, tunatambua wa kina Filipo siku moja alienda kumfuata Nathanaeli, akamwambia Nathanaeli, yule Mungu ambaye baba zetu walituambia nimemuona, nimemuona, twende nikakuonyeshe. Nathanaeli akauliza, huyu ametokea wapi? Akasema ametoka Nazareti. Akasema kweli habari njema inaweza kutokea? Bwana bariki sana. Akasema twende ukajionee. Alipofika pale akamwambia, tazama Myahudi asiyekuwa na hila ndani yake. Akauliza, ulipataje kunifahamu? Akasema, kabla Filipo hajaja kukuita mimi nilikuona. Nathanaeli akatambua huyu ni Masihi. Oh, kumbe hiyo ndio imani ya mitume Bwana. Hiyo ndio imani ya mitume ya kumtambua Kristo Masihi akiwa katika mwili wa damu na nyama. Jalia na sisi jioni ya leo tuweze kumtambua kwamba Masihi yuko hapa katikati yetu katika mwili wa damu na nyama. Hajafa, amefufuka, yuko hai. Yuko hai katikati yetu Bwana. Mahitaji yetu tutayapata leo, kila kitu tunakipata leo, maana Masihi yuko ndani yetu. Jalie Bwana. Tazama hata yule mtumishi wako ambaye umetumia kama chombo, kuna nguvu nyingi zimemtoka. Tunaomba Bwana uweze kurudishia maradufu, ili Ijumaa tuweze kuona tena kupitia yeye. Yeye ni mwanadamu, lakini kama mitume walimuona Mungu katika mwili wa nyama na damu, nasi pia leo jioni ya leo tujalia kila ndugu kila dada amuone Mungu katika mwili wa damu na nyama jioni ya leo. Bariki mchungaji, bariki kanisa lote. Tunapoenda kufumbukana kuelekea nyumbani, wana wako na binti zako waenda kutolea zaka na sadaka. Naomba uweze kuwabariki wanaponyosha na kutolea. Bariki kazi zao, shughuli zao za nyumbani. Bariki Bwana ofisi zao. Bariki kila kitu wanachokifanya kwa ajili ya utukufu wako. Naweka yote mikononi mwako ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Utukufu kwake Yesu, haleluya, utukufu kwake Yesu, haleluya, utukufu kwake Yesu, haleluya, utukufu kwake Yesu, oh, utukufu kwake Yesu, haleluya, utukufu kwake Yesu, haleluya, utukufu kwake, haleluya, haleluya, utukufu kwake Yesu, Yesu. Haleluya. Oh, utukufu kwake Baba. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake. Haleluya, haleluya, utukufu kwake. Haleluya, utukufu, utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake. Haleluya, haleluya, utukufu kwake Yesu. Oh, utukufu kwake Bwana. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake. Haleluya, haleluya, utukufu kwake. Haleluya, utukufu kwake Baba. Haleluya, utukufu kwake Bwana. Haleluya, utukufu kwake. Haleluya, haleluya, utukufu kwake. Haleluya, utukufu kwake